TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Chama cha Walimu visiwani Zanzibar kimesema ili kuongeza kiwango cha ufaulu pamoja na kuimarisha shule na vifaa vya kufundishia, bali ni muhimu pia kuimarisha huduma kwa walimu na kuwajengea mazingira bora ikiwemo kuimarisha maslahi yao. Kutojali changamoto za walimu husababisha kutokuwa makini katika utendaji wao, hivyo kudhorotesha ufanisi mashuleni. Hawa hapa ni walimu katika mkutano wao chama cha Baraza Kuu la Walimu wakijadili namna bora ya kuzitatua changamoto za walimu mashuleni, kuimarisha maslahi na kutetea haki zao zote zinazowastahikia, wakiamini kushirikishwa katika ngazi za maamuzi hasa masuala ya elimu ni njia bora ya kufanikisha sekta ya elimu nchini. Wanalenga katika mwaka huu wa 2020 ni kuimarisha ufundishaji ili kuleta matokeo chanya, ila hapa wanasisitiza ushirikishwaji, wakaenda mbali zaidi ya uanzishwaji wa tume huru ya utumishi kwa walimu, jambo ambalo tayari imetakiwa livutwe subra na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa mkutano wa pamoja kati ya Dr. Shein na uongozi wa chama hicho.
Lakini nini kinahitajika tuuliziwe sisi wenyewe walimu, tueleze ili tufikie daraja hilo ambalo mnalihitaji. Tunahitaji vifaa A, B, C, D. Tunahitaji mazingira ya kazi A, B, C, D. Lakini sasa hakuna uwiano kati ya mategemeo na umahiri wa mfanyakazi mwenyewe. Yanawekwa malengo makubwa, lakini hauliziwi mwalimu anahitaji nini ili kufikia katika yale malengo. Sasa hizi ni changamoto ambazo kwa mwaka huu tumekusudia kukaa na waajiri, kuwaambia roli yetu kwamba sisi ni wataalamu na tuna taaluma hii ya ufundishaji. Kwa hivyo ni lazima watusikilize na watutimizie mahitaji yetu.
Mkutano huu umejadili mambo mengi ya kutatua changamoto za walimu na mkakati mpya wa chama cha walimu ambao wanahisi utasaidia kukiimarisha chama chao kulingana na mahitaji ya sasa ya sayansi na teknolojia, huku wengine wakiamini mwelekeo mpya utasaidia si kuimarisha walimu tu bali hata kuimarisha ufaulu mashuleni.
Zaidi sasa hivi kidogo tuna changamoto hii. Tunaomba wizara husika, Wizara ya Kazi na Wizara ya Elimu, tuunde tume huru ya pamoja ya walimu, kwa sababu hii tume ya pamoja ndio itakayotatua matatizo yote ya walimu. Na ya mwalimu yakatatua matatizo ya walimu hapa, manake matatizo hayatokuja ya mwanachama au si ya mwanachama, kwa itakuwa ni tume ya walimu pamoja.
Walimu kinachangia kwa sababu katika kudai haki za walimu pia tunasisitiza wajibu wa mwalimu katika skuli zetu au katika maskuli yao. Kila mwalimu ana haki ya kudai haki zake na chama kinasimamia, lakini chama kinakuwa kinasisitiza pia wajibu wa mwalimu asijisahau, na ndipo chama kitakapokuwa na nguvu zaidi ya kudai haki za walimu.
Mjumbe wa kamati kuu ya fedha kutoka chama cha walimu Zanzibar akisisitiza mkakati wa fedha unahitajika kuungwa mkono na wanachama wengi zaidi katika kulipa ada zao na kuwaomba wale waliokuwa hawajajiunga wajiunge na chama hicho, akiamini bila fedha za kutosha malengo na mkakati wao hautafikiwa.
Sisi tunategemea bajeti zaidi kutoka katika michango au ada za walimu au ada za wanachama na percentage ndogo kutoka kwa wahisani. Sasa wakati mwingine inakuwa ni vigumu kutekelezeka bajeti ambayo tunaipanga kutokana na uchelewaji wa mapato haya.
Mkutano huu umeshirikisha wajumbe wote wa Baraza Kuu kutoka kisiwani Pemba na Unguja. Mbali na mjadala, pia amewasilisha mpango kazi na kuwasilisha mpango wa matumizi kwa mwaka uliopita. Sharifa Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.